Richard, my best friend, love, my lovely daughter.
Oa. Dota tena mwanangu, sukuma vipi?
Rich, mambo gani ya kuniita tena msukuma wangu? Nimekuita kwa upendo wangu.
Sasa unanitaje dota?
Tumekaa ni eh?
Unanitaje dota? Dota maanake binti wa kike.
Kweli? Okay. Sorry beautiful.
Poa basi niambie ulichokuwa unanitia.
Okay, sawa. Rich, you are my sugar daddy. Sawa.
Mhm.
You are my sugar daddy for a long period of memory.
Mm.
Yaani kwa muda mrefu sana.
Naam.
Tumetoka mbali, si ndio wangu?
Kweli kabisa.
Sawa? Tumepambana sana wangu.
Sana, sana, sana.
Tumeumia sana kwenye haya maisha wangu.
Sana.
Tumeteseka wangu.
Sana kabisa, sana.
Rich, unakumbuka tumelala chini wangu kwenye godoro moja wangu. Feni unakumbuka tumelala kwenye ile ghetto wangu. Tunakaa yani unalala hivi feni wangu unaifanya hivi shwa unaenda kulala. Baada ya dakika 2 wangu inazima. Unaenda yani ilikuwa ni maisha mabaya sana ya mateso wangu. Unakumbuka wangu?
Yaani kitu nawaza kila siku inaniumiza kichwa ni namna ya kupata idea mpya ambayo tunatoka kwenye maisha haya mwanangu.
Rich, I'm incredible.
Una akili sana kweli, nakubali.
I'm incredible.
Hiyo nakubali.
Nina wazo wangu.
Kama kawaida mimi napitisha mawazo yako.
Rich, wazo langu ni moja.
Mm.
Hivi unajua wewe Rich, wewe ni mtu mkubwa sana. Hujajijuaga tu wewe.
Ah, usinijaze sasa mwanangu, kutoka unanipanga na wewe.
Nakwambia sikujazi Rich. Rich, wewe nimekaa kwa period of many, of many days. Nimegundua kwamba wewe una watu wengi. Alafu watu pashento.
Eh?
Eh?
Pa?
Pashento.
Ah, wewe pumbavu hujui kuongea sana. Au umekula potential.
Watu potential wangu.
Eh.
Una watu ambao wako na hela wangu. Huyu Bartolomeo huyu mwenye nyumba ya hapa wangu hapa. Rafiki yako na unaendaga sana mnaongeaga sana, si ndio?
Eh, hapo kwa mzee nani hapo? Eh.
Huyu Tina Maritina wangu, yule mamdogo yule naye.
Martina. Asa wale sera zao mzee, huwezi kuingilia hela za watu.
Your best friend lakini wangu.
Eh.
Una watu Rich. Una watu sana wangu.
Kweli mzee. Sasa wewe idea yako na watu nini tukaombe hela au?
Unajua siku zote mtu mwenye idea ya tofauti
Mm.
inategemeana na jinsi ambavyo anakuingia.
Mm.
Huenda ukaipokea in a positive way au negative way.
Mm.
Usikasirike Rich.
Asiwezi, ah wewe mwanangu bwana. Wewe tupangilie kama nchi za hela tuongee tu.
Ni issue ya hela wangu.
Eh, tutengeneze masuala ya hela, tupate hela ndugu yangu.
Rich, kwa nini usife wangu?
Eh?
Usichukulie kwenye, nisikize Rich. No, don't panic.
Juma.
Nisikize basi Rich.
Msukuma hii.
Rich, mimi sio msukuma kumbuka.
Sasa mimi nife kufa vipi na vipi na maisha yetu sasa?
Rich, wewe ndugu yangu, nisikilize, sikutoi kafara mwangu, simsikize mtu lakini Rich mwana kwamba mpembefu.
Au nataka kunitoa kafara ndugu yangu? Ah, ushaanza kuzingua bwana, ushaanza kuleta masiala kwenye maisha ya mtu bwana.
Sio masiara Rich, nakwambia Rich, wewe unapendezea kufa wewe. Uvi unajua, wewe nikwambie kitu, Rich wewe una watu.
Oa.
Rich wewe ukifa ni angalia maisha yetu.
Ah.
Rich ukifa, nisikize Rich wangu.
Ushaanza kuzingua bwana.
Ukifa sasa hivi Rich kwa mfano sawa? Jinsi kwanza una muonekano wa kufa sawa?
Ya Mungu unanitukana hivyo mimi.
Una muonekano wa kufa sawa? Sikutukani, una muonekano mzuri wa kufa. Nimekuweka pale kwenye jeneza mwangu pale mwangu. Jeneza lina kioo fulani hivi, nimekutinda fulani.
Wewe unazingua mzee.
Nisikie sasa wangu. Umetindwa fulani hivi mwangu, umekaa hivi unaangalia hivi mtoto wa watu. Watu wanakuangalia hivi, tunafika watu wanalia mwangu, watu wanakuja wanachanga michango pale Leaders Club mwangu, na watu wewe. Wanatutoa kimaisha mwangu. Assume sasa mimi nimefanikiwa, wewe uko kaburini. Na maisha wewe mwenyewe hata mbinguni unasema yes, Juma nimejitoa maisha yake, nimejisacrifice. Ah, si ndugu yako mimi mwangu. Tumefanya mambo mangapi mwangu ya kujisacrifice?
Sio kunitoa maisha yangu bwana.
Sikutoa maisha yako mwangu, kwani nimesema neno lolote la kutoa maisha yako mwangu?
Ah. Kama nataka kunitoa kafara si useme mzee.
Na sikutoi kafara mimi, unakufa Rich, unakufa. Rich, una muonekano mzuri wa kifo wewe.
Oh, nitakuzingua.
Ah, si usikasirike basi wewe bwana. Utanikasa na mimi.
Ah.
Nakwambia una muonekano mzuri, nimekuweka pale kwenye jeneza mwangu. Umewekwa na sunglasses mwangu. Kuna jicho fulani wako lile jicho lako lile la hivi. Lile la hivi.
Sasa nikifa nafanyaje?
Ukifa sasa si ndio unaliweka pozi mwangu? Watu wanakuja pale wanalia mwangu. Rich umekufa. Unamjua mama Martina anavyoliaga wewe? Analia huko anatoa hela mwangu. Unafanikiwa Rich, unakuwa na hela wewe.
Sasa nakwaje na mimi nimekufa?
Mimi sasa nakulisi.
Hivi mimi na tunaingiliano gani?
Ninakuwa mlisi wa maisha yako.
Huoni kwamba ni raha hiyo?
Kwani mimi sina ndugu?
Ndugu zako watakusaidia nini? Wako na wewe hapa sasa hivi? Hawako na wewe.
Oa mzee msukuma sikia, mimi nakuheshimu kinoma. Usitaki kuniletea masuala ya kipumbavu, nitakuzingua. Alafu kama unataka kuniua niue. Kama unataka kunifanya mambo ya kuniua. Kama unaniua niue.
Lichi kufa unakufa.
Unaniambiaje?
Mimi nimeshaamua maisha nifanikiwe. Lichi kufa unakufa. Nisikudanganye Lichi. Kama usiku wa leo utapita salama mwangu.
Sikia mwanangu.
Sio mimi.
Usije ukajaribu kunisogelea mzee.
Sawa Lichi. Nimeshakwambia unakufa wewe. Nakwambia unakufa wewe mbwa. Kufa mbwa wewe. Kufa mbwa wewe. Nikose hela kwa sababu ya mbwa moja kama wewe.
Basi nitakufa mwenyewe, nitakufa.
Unakufa ufi.
Nitakufa.
Unakufa ufi mbwa wewe.
Nakufa.
Unakufa ufi.
Nimekufa.
Ng'ombe wa maskini ya zai ndio wewe.
Kaka umekaa kwenye matako yangu.